Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Kuna msemo mmoja unasema unapokimbiza mwizi hakikisha mlango wako umeufunga. Yaani usitoke kukimbiza mwizi ukaungana na watu wengine kukimbiza mwizi hali mlango wako wa nyumbani kwako hujaufunga vizuri. Mwisho wa siku utarudi utakuta na wewe umeibiwa. Nikuombe sana uweze kusubscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media kabla sijaendelea, ili uweze kupata vilivyo vya ndani kuhusiana na taarifa hii ya kukimbiza mwizi hali mlango wako hujaweza kuufunga. Msemo unamaanisha nini? Ni kwamba Stephane Aziz Ki anawindwa na vilabu mbalimbali ndani ya bara la Afrika ikiwamo timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi karibuni tuliona kwamba klabu ya Yanga iliweza kumtangaza Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye alikuwa akiitumikia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo Yanga waliweza kuinasa saini yake na kumpatia mkataba mnono kunako klabu yao ya Young Africans. Na hivi karibuni rais wa Yanga Hersi Said amenukuliwa moja katika mahojiano yaliyofanyika nchini Afrika ya Kusini, alikiri wazi ni kwamba Stephane Aziz Ki mpaka sasa bado hajasaini mkataba wa kuendelea kusalia kunako klabu ya Young Africans. Na hivi karibuni taarifa zilizopenya ni kwamba rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mwekezaji ndani ya klabu hiyo inasemekana alitafuta saini ya Aziz Ki Stephane kwa udi na uvumba ili kwamba aweze kujiunga kunako klabu ya Simba, na mpaka sasa Stephane Aziz Ki ameiwekea ngumu klabu ya Yanga kuhusiana na swala zima la kuto kuongeza mkataba ndani ya klabu hiyo. Itakuwaje kama wekundu wa Msimbazi Simba watabadili gia hewani na kuifanyia umafia Young Africans na kumchukua jumla jumla Stephane Aziz Ki na kujiunga nako huko klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, itakuwaje? Na mpaka sasa tunavyozungumza timu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari iko nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya muda mfupi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Hivyo bado kuna nafasi ya Simba na Yanga kuhakikisha kwamba au mmojawapo anapata saini ya mchezaji huyu Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa bora sana msimu huu akiibuka kinara wa ufungaji bora katika ligi kuu ya NBC Premier League akimshinda kiungo Feisal Salum Feitoto wa Azam FC. Na ikumbuke kwamba vilabu tofauti tofauti ndani ya bara la Afrika zinapambana kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya Stephane Aziz Ki ikiwamo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini vile vile Simba vile vile inahusishwa na kumsajili winga hatari kabisa wa AS Vita Club kutoka kule nchini Demokrasia ya Kongo, ambapo Elie Mpanzu anatajwa kujiunga kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hebu pata picha Stephane Aziz Ki akaungana na Elie Mpanzu kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Itakuwaje? Timu ya Simba itakuwa ni timu ya namna gani? Na kama Yanga wakashindwa kufanikisha kumbakiza Stephane Aziz Ki watakuwa katika hali gani? Ukizingatia mashabiki wa klabu ya Young Africans wanampenda sana Stephane Aziz Ki wakimwona akitumikia klabu yao Young Africans. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako tuambie, je, Stephane Aziz Ki anaelekea timu gani? Anasalia kunako klabu ya Yanga ama anatimkia Msimbazi ama anatimkia Afrika ya Kusini kwenye vilabu ambavyo vinamhitaji na kumhitaji kweli kweli ili aweze kuingia ndani ya vilabu hivyo. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu zikiwemo kama hizi ili ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi.